Hiyo. Naam, tukisonga mbele, azma ya mbunge wa Fafi Salah Yakub ya kutaka kuongeza muda wa kuhudumu wa rais inazidi kupokea maoni tofauti. Daktari Ekuru Aukot, mmoja wa wanasheria waliohusika pakubwa katika uandishi wa katiba mwaka 2010, anadai njama hii ya kubadilisha katiba ni ya kibinafsi na haina mashiko ya Wakenya wote. Ripota wetu wa masuala ya siasa anazungumza naye Aukot moja kwa moja. Kennedy.
Naam, asante sana studio. Tuko bado tunaliangazia swala hili ambalo limegonga vichwa vya habari, ambalo linaangazia swala la kuongeza muhula wa kuhudumu kwa rais. Wale ambao wanaunga mkono swala kama hili, akiwemo mbunge wa Fafi ambaye ni Salah Yakub, anasisitiza kuwa ataendelea kushawishi baadhi ya wabunge kuunga mkono mswada kama huu iwapo atauleta bungeni. Lakini kuna masuala kadha wa kadha ambayo pia tungetaka tuangalie kama NTV na pia Wakenya wangependa wapate kuelewa. Miongoni mwa wale ambao waliandika katiba ya mwaka 2010 ni Daktari Ekuru Aukot, na tunataka tusikie kutoka kwako. Kuna masuala kama haya ambayo yanajitokeza. Wanasema mbunge huyu wa Fafi anasema angependa yeyote ambaye anataka kuendelea kuwa rais asikatazwe na makataa ambayo yako pale katika katiba, ila mtu ambaye yuko miaka 75 kuendelea asisimame, kwani kwa kimombo wanasema tayari amekuwa senile. Nyinyi kama wale ambao mliandika katiba, ni ushauri gani ama ni ushawishi upi ambao ulikuwa kuona ni lazima mtu ambaye anataka kusimama urais awe kwa kipindi cha miaka 10 tu?
Wakati ambapo nchi yenyewe inapambana na janga la njaa na watu wanakufa, wanyama na kila mtu. Tunaongea mambo ya climate change ambayo sasa hivi imeleta maafa makubwa sana. Hivi ni kumaanisha kwamba viongozi ambao tunao katika nchi hii kwa kusema kweli hawana mwelekeo. Hawana ile tunaita kwa kimombo priority. Kwamba priority yao ni gani kama viongozi wa nchi? Ni masuala gani yanafaa waangazie mwanzo? Watu wanaangazia tu mambo ya utawala, ubinafsi, ya kwamba wao lazima wakuwe katika uongozi wa nchi kwa muda ambao wanataka mpaka labda wakufe wakiwa katika ofisini. Ni aibu kubwa, inastajabisha. Ya pili, ukiangalia mbunge ambaye amependekeza haya maneno, mtu anatoka Northeastern kwa Kenya, mahali ambapo tayari watu wanakufa na njaa, hamna chochote. Sasa ukijiuliza kwa kusema kweli, huyu ni kiongozi ambaye ana maadili yoyote kweli kwamba lazima niangazie shida ambazo zinawakumba watu wangu saa hizi? Muhula wa pili inawakumba watu wake kivipi? Huyu ni mtu ambaye in my view hata hangefaa kuchaguliwa mwanzo kabisa, japo ako na uhuru wake wa kikatiba kuzungumza yale ambapo anataka. Na nikija katika hili swala la katiba, haya yalikuwa ni maoni ya Wakenya wenyewe kwamba wanataka kuona kwamba Kenya inaendelea kama demokrasia zingine katika nchi, kwamba mtu unafaa kustahajabika kwa miaka 5. And by the way, wacha nikukosoe pia wewe Muriithi. Muhula wa rais sio miaka 10.
Miaka 5.
Ni miaka 5 mwanzo. Ukiwapendeza Wakenya, wakiona kwamba umefanya kazi yako mzuri, basi una nafasi, katiba inasema una nafasi nyingine ya kuomba second chance. Na hapo ndio inakuwa miaka 10. Kwa hivyo watu wengi wanadanganywa ama wanapotoshwa na viongozi wakati wanasema kwamba ni miaka 10. Sio miaka 10. Muhula wa rais ni mwaka moja. Kwa hivyo haya mapendekezo japo yanakuja, watu wanasema kwamba ni uhuru wetu kuzungumza jinsi ambavyo tunataka, lakini lazima tujiulize, Wakenya saizi hata miezi 3 haijaisha tangu rais alipoapishwa. Aliapishwa hapo Septemba tarehe 13. Wiki ijayo miezi miwili hata haijaisha.
Hata miezi miwili haijaisha.
Hili ni jambo kweli ambalo tunafaa kulizungumzia sasa hivi kama Wakenya.
Miaka 5 baada ya rais mpya kuingia, anachukua muda kujaribu kusafisha maovu ambayo yalitekelezwa au baadhi ya vitu ambavyo vilitekelezwa na yule rais ambaye alikuwa pale kabla yake. Kisha ana miaka ingine 5 iwapo atachaguliwa kuanza kazi yake. Iwapo ataanza kazi yake, mtazamo wake ni kuwa kama vile ambavyo Mwai Kibaki aliondoka kabla ya kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo kwa mtazamo wake vingepeleka Kenya kuwa hadhi moja na Singapore, basi mtu anastahili kupewa muhula mwingine iwapo atafanya kazi. Kwa hivyo tuondoe haya makataa na kila mtu apate kumenyana. Iwapo utaweza kumshinda yule ambaye yuko katika wadhifa, basi ni sawa.
Mwanzo hiyo ni hadithi, sababu nafurahi kwamba umeleta mfano wa Mwai Kibaki. Mbona Mwai Kibaki Hakuchukua miaka 5 kupanguza ama kusafisha yale maovu ya miaka 40 ya utawala wa KANU. Hakuchukua muda, na tuliona kazi ambayo amefanya. Tuliona matokeo, uchumi ukanawiri, hata watu walikuwa na, akaleta maendeleo, kwa mfano mambo ya CDF, akaleta mambo ya elimu ya bure. Haikumchukua Rais Kibaki miaka 5. Na ndipo sababu alipoomba muhula wa pili haikuwa shida kwa watu. Kwa hivyo hawa ni watu tu ambao wanataka kwenda kuzembea kazini ama kulala katika majukumu ambayo wamewaahidi wa Kenya.
Samson Cherargei katika ukurasa wake wa Twitter amepeta kudokeza kuwa iwapo swala hili litafika katika bunge la Seneti, basi yeye atauliunga mkono. Kumbuka mbunge huyu wa Fafi Sala ameweza kudokeza kuwa kuna wengi wabunge ambao wanazungumzia swala hili. Huenda Samson Cherargei ni miongoni mwa wale ambao wamejitokeza kuunga mkono, lakini chama cha UDA kimejitenga zaidi na wazo hili likisisitiza kuwa sio wakati ama wakati haujafika.